Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Engineer Ahmed Masauni naye atasalimia.
Simba hiyo sio ya watu wa Simba hiyo. Simba hivyo ndio inavyokuwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa sana viongozi, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Murtaza alisema ni ngumu kuongea, kuwahutubia viongozi, lakini mimi niwahakikishie ni ngumu sana kuongea baada ya watu waongeaji wazuri kama Murtaza. Na mimi nataka kusema mambo mawili matatu tu. Kwanza niwapongeze sana viongozi wa tawi la Simba Mjengoni kwa kuandaa hafla hii vizuri namna hii. Wakati nakuja nilikuwa tunajua tuna kajambo kadogodogo, nikagundua shangazi Bihawa na wenzenu viongozi wa tawi la Simba Mjengoni hamna jambo dogo. Hongereni sana. Pili, niwapongeze sana wanasimba wote wa tawi la Simba Mjengoni kwa kuhudhuria shughuli hii. Na pongezi hizo zinakwenda pia kwa viongozi wote wa Simba. Anko Mgunda nimekuona, karibu sana. Na nawapongeza kwa sababu najua mlikuwa na shughuli nyingi za kufanya, na jambo la mpira linaweza kuwa jambo la nyongeza tu, kwamba sisi tuna mambo mengi, tuna mavikao mengi, pengine tungeweza kudharau tukaendelea na shughuli zetu, lakini mkaamua kuacha shughuli zenu na kuja kuhudhuria shughuli hii. Hongereni sana. Kwenu viongozi wa Simba, aidha bodi au timu yenyewe, hili jambo lilikuwa muhimu kwa sababu kwenu nafahamu kwamba wapenzi na wanachama wote wa Simba wako sawa, lakini kuna wale ambao wako sawa zaidi. Najua mnanielewa. Na kutokana na matokeo ya msimu huu uliokwisha, wangependa kujua mipango ya timu yao pendwa. Kwa hivyo nafahamu nyinyi mmetenga muda, mmesafiri ili kuja kuwaeleza wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba kote nchini na nje ya nchi, kwa kupitia wanachama hawa wa tawi la Simba Mjengoni, nini timu yao imepanga kwa ajili ya msimu ujao. Hiko ni kitu cha kiungwana sana. Nakiri kwamba Simba haikuwa na msimu mbaya hivyo. Najua tunalinganisha msimu mbaya kwa sababu Simba inashindana na Simba, inashindana na matokeo yake ya nyuma. Kwa hivyo ndio unauita msimu huu mbaya. Lakini msimu haukuwa mbaya hivyo, na naamini kwa mipango ambayo mnayo Simba itakuwa na msimu mzuri zaidi huu unaofuata. Timu kubwa kama Simba, pamoja na kwamba nasema haikuwa na msimu mbaya, haiwezi kuwa na msimu mbaya zaidi ya huu. Naamini msimu ujao unakwenda kuwa mzuri sana. Na sisi huku serikalini, kwa niaba ya serikali, wote mnafahamu dira ya Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha taasisi binafsi zinashirikiana na serikali kwenye kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo, na ipo katika kila nyanja ikiwemo sekta ya michezo. Kwa hivyo mimi niwape uhakika mmoja, niwahakikishie jambo moja ya kwamba hakuna kitu ambacho kitanipa raha kama hii transformation ya Simba kukamilika wakati mimi niko naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Na najua mnakwama hapa na pale, lakini kama mnahitaji nguvu ya serikali, kama mnaona kuna mahali tunaweza tukaweka msukumo na kuhakikisha transformation hii inakwenda smoothly zaidi anavyokwenda sasa, msisite kutupigia simu. Try again anaweza kunifikia. Mwenyekiti Mangungu ni kaka yangu, rafiki yangu sana, unaona hata ananiita majina mengine ambayo wote hamyajui hapa, na hivyo tunafikika. Na sisi tuwahakikishie hili swala la transformation, kwa sababu linakwenda na limelenga kuleta tija kwenye timu ya Simba na soka la Tanzania kwa ujumla, halitakwama sisi tukiwa waangalizi wa sekta ya michezo. Kwa maneno haya machache niwashukuru sana.
Niwapongeze tena viongozi wa tawi la Simba Mjengoni kwa uandalizi mzuri sana wa sherehe, na niitakie klabu ya Simba mafanikio makubwa katika msimu ujao ambao mnajiandaa nao. Asanteni sana na karibuni sana Dodoma.
Ninaomba sasa nikualike Mheshimiwa Hamad Masauni, mbunge, waziri wa mambo ya ndani, usalimie.
Simba, Simba we! Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme itifaki imezingatiwa na wanasimba wenzangu wote mlioko hapa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwanza nichukue fursa hii kushukuru sana kwa nafasi ya kuja kusalimiana katika hafla hii muhimu sana ambayo inaweza kutusaidia kupata picha halisi ya jinsi ambavyo timu yetu ilipotoka, ilipo na inapoelekea. Lakini nataka niwape siri moja. Mimi wakati niko mdogo nilikuwa Simba, Simba lialia. Yaani Simba ikifungwa nilikuwa siwezi hata kula. Nilikuwa Simba kwelikweli, nafuatilia kuliko hata masomo ya shule. Majina ya wachezaji wote nawajua. Wakati huo kina Omar Mahaz bin Jabir, kina Daudi Salum Bruce Lee, kina Kajole Ezekiel Grayson Jujuman, sijui kama vijana wanakumbuka hao. Baadaye wakaja kina Zemoni Mogela, Bol Jagla na kadhalika. Si mnawakumbuka hao? Mzee Mgunda pale atakuwa ananielewa. Lakini baadaye katikati hapa ushabiki wangu ukashuka kidogo. Si kama nilikuwa sipendi Simba, lakini ulishuka kidogo. Ulishuka kwa maana ya kufuatilia sana. Lakini nataka niwaambie sasa jamani, Simba ninavyoiona sasa hivi, yaani ushabiki wangu unazidi kuliko hata ule wa zamani ule. Umepitiliza ule ushabiki ule wa miaka hiyo kwa sababu ya kazi kubwa sana ambayo viongozi wa Simba, wanachama, mashabiki na wapenzi ambayo tunafanya kwa kuisupport timu yetu ya Simba kufanya mambo makubwa sana. Na haya ambayo tumeona leo yanadhihirisha juu ya kazi nzuri ambayo timu yetu ya Simba inafanya. Leo sikuwa najua kama kumbe Simba katika bara zima la Afrika tuko kwenye 8. Sio jambo dogo. Leo tumeshuhudia mipango kabambe, ikiwemo mipango ya kuhakikisha Simba inapata fedha za kuweza kujiendesha kupitia vyanzo mbalimbali. Tumeona project ile ya uwanja pamoja na hostel. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana viongozi wote wa Simba na wanachama na washabiki kwa kazi nzuri. Kwa mpira sikuwa na wasiwasi, maana hata nilipokuwa naangalia ile mechi ya kule Casablanca, nilipoona wale jamaa walipokuwa wanatoka makamasi hiyo sikuwa na shaka kabisa, lakini nilikuwa na wasiwasi juu ya uendelevu wa timu yetu. Kwa haya niliona hapa leo, nimefarijika sana. Na naamini kabisa mashabiki wengi wa Simba ambao tulikuwa tumesinzia sinzia sasa tutaamka. Kwa hiyo niliona niwapongeze na nashukuruni sana na niwatie moyo, lakini nipongeze sana waheshimiwa wabunge wenzangu, nikianzia na mwanzilishi wetu wa klabu hii Mheshimiwa Spika mstaafu, mwenyekiti wetu wa sasa hivi Rashid Shangazi, viongozi na wanachama wa Simba, mjue kwenye bunge huku mna timu nzuri kweli kweli na imara. Tuko pamoja na nyinyi, tutaendelea kuunga mkono na wakati wote ambapo mtahitaji, hata msipohitaji, sisi support yenu mnayo, kwa sababu hii ni timu yetu sote.